Sote tukashtuka kusikia ile kauli ya Coca-Cola. Mzee Generator akapiga hatua kumsogelea Balloon alipo. Coca-Cola akasema, nilitaka kukujulisha hilo, chochote kitakachoendelea nitakujulisha kama ulivyohitaji. Balloon akamwambia sawa, akakata simu. Alipokata simu tu, Mzee Generator akasema, anasema ukweli au anatutega? Spika wa bunge huku akiwa amekaa pale pale alipokuwa amekaa akacheka, kisha akasema, kosa lenu mlituzuia sisi tu mkatuteka, mkijua ni sisi tu ndio tutakaoendesha mission zote. Hapo ndipo mlipokosea. Sasa hii ni X-cross kwa upande wenu. Mzee Generator akasema, subiri uone. Spika wa bunge akamwambia, subirini, mtaelewa ninachomaanisha. Mzee Generator akawa yupo kimya tu kama anayetafakari kitu. Mimi nikawa najiuliza, sasa kama ni kweli rais wa taifa letu ametekwa itakuwaje? Na ni nani atakuwa amefanikisha mission hiyo ya kumteka rais wa taifa letu? Nikajiambia waliofanikisha hiyo mission watakuwa ni maafisa hodari sana. Kumteka rais na msafara wake wote sio jambo dogo. Msafara wa watu 35. Wakati naendelea kujiuliza, ghafla simu ya spika wa bunge ikaita. Tamchungu akatoa na kuiangalia, akasema, Coca-Cola huyu ndiyo anapiga. Mzee Generator akamwambia Tamchungu, lete hiyo simu. Tamchungu akampa mzee Generator ile simu ya spika wa bunge. Mzee Generator alipoipokea simu akapiga hatua kumsogelea spika wa bunge, akamwambia, nitapokea hii simu, naomba uzungumze naye kama hakuna kilichotokea, umsikilize anataka nini. Ukijaribu kufanya mchezo wowote ule tunamalizana na wewe hapa hapa. Mzee Generator akabonyeza kitufe cha kupokelea na kuweka loudspeaker, kisha akaisogeza simu karibu na mdomo wa spika wa bunge. Ikasikika sauti ya Coca-Cola akisema, kila kitu kipo kama tulivyopanga, nasubiri taarifa kutoka kwako ili tumalize kazi. Spika wa bunge akakaa kimya bila kujibu chochote. Mzee Generator akamkazia macho spika wa bunge, ikiwa ni kumwashiria kuwa azungumze, amjibu Coca-Cola. Spika wa bunge akaendelea kukaa kimya. Coca-Cola akasema halo. Spika wa bunge akajibu halo. Coca-Cola akamwambia kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Nauliza, umefanikiwa kuwaua wale mbwa? Nataka nijue ili nitoe taarifa huku wamalizane na mume wangu. Spika wa bunge akainua macho na kumwangalia mzee Generator. Mzee Generator akakata simu. Alipokata simu, spika wa bunge akasema hii ni X-cross, kisha akakaa kimya. Kwenye medani za kijasusi, X-cross inamaanisha kubadilika kwa nguvu ya kumweka mtu chini ya ulinzi. Yaani aliyekuwa chini ya ulinzi anapata sababu inayomfanya aliyemweka chini ya ulinzi ashindwe kuendelea kumweka chini ya ulinzi, na badala yake yeye ndiyo anakuwa chini ya ulinzi. Mzee Generator akasema hakuna X-cross hapa. Kisha akamgeukia Balloon akamwambia mpigie simu Coca-Cola, muulize wapo wapi na rais. Spika wa bunge akasema mission ya kumteka rais wa taifa lingine tena akiwa na msafara wake wote sio mission ndogo, ni mission kubwa sana, tena ya hatari mno. Mpaka mnaona inafanyika, mjue ni mission iliyosukwa na kusukika. Vijana wangu watakapoona sieleweki, basi kitakachotokea kitakuwa ni historia ambayo haijawahi kuandikwa kwenye taifa lenu tangu lipate uhuru. Mtake msitake, hii ni X-cross. Mzee Generator akasema kumwambia Balloon, fanya nilichokuelekeza. Balloon akainua simu akabonyeza vitufe kadhaa, akaweka loudspeaker, simu ikawa inaita. Baada ya sekunde chache ikapokelewa. Coca-Cola akasema niambie. Balloon akamuuliza upo wapi? Coca-Cola akasema nipo huku ulipowekwa msafara wa rais baada ya kutekwa. Balloon akamuuliza ni wapi huko? Coca-Cola akamwambia siwezi kukutajia, lakini jua tu nipo huku. Balloon akamuuliza kwa nini huwezi kunitajia? Coca-Cola akamwambia sidhani kama ni taarifa unayoihitaji kwa namna yoyote ile kwenye utekelezaji wa mission niliyokupa. Tena kwa aina hii ya maswali utaanza kunitia hofu. Balloon akamwambia usiwe na hofu, nilihitaji kujua ni wapi ili nijue naanza kupanga vipi karata zangu kuuendea utekelezaji wa mission ulionipa. Coca-Cola akamwambia kwa hilo utanisamehe.
Subiri kama kutakuwa na taarifa yoyote ninayoona unastahili kuipata, nitakujulisha. Kisha Coca-Cola akakata simu. Spika wa bunge akasema, muda unavyozidi kwenda, nyinyi watu wanne mtakuwa mmesababisha vifo vya watu 35 walio kwenye msafara wa rais, lakini pamoja na rais mwenyewe. Mzee Jenereta akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akakaa kimya. Watu wote tukawa tupo kimya mule ndani ya kile chumba. Baada ya ukimya wa kama dakika 7 hivi, mzee Jenereta akasema, Tamchungu, naomba uje nje tuzungumze. Kisha akapiga hatua kutoka nje ya kile chumba. Tamchungu akamfuata, wote wakatoka nje. Baada ya dakika kama 6 hivi, mzee Jenereta na Tamchungu wakarudi ndani ya kile chumba. Waliporudi, mzee Jenereta akasema kumwambia Balloon, mpigie simu Coca-Cola, mweleze kuwa umejaribu kumtafuta spika wa bunge ili ujue alipo, lakini mpaka sasa hujui alipo. Mweleze inavyoonekana ametoweka ghafla, sababu hata nyumbani kwake hayupo na hawajui alipo tangu jana usiku. Lakini umejaribu kufanya mawasiliano na maafisa wote wa ofisini kwake, hakuna mwenye taarifa zozote kuhusu alipo spika wa bunge. Baada ya mzee Jenereta kumweleza Balloon maneno yale, spika wa bunge akawa anatabasamu. Kisha akamwambia mzee Jenereta, utajilaumu sana kwa hiki unachokifanya. Basi Balloon akachukua simu akampigia Coca-Cola, akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Jenereta. Coca-Cola akamwambia Balloon, mimi nimezungumza naye muda sio mrefu, lakini hatukumaliza mazungumzo. Balloon akamwambia, jaribu kumuuliza alipo ili nijue, kwa sababu anatakiwa awe chini ya track yangu muda wote kuanzia sasa mpaka utakaponipa go ahead ya kuianza mission ulionipa. Coca-Cola akamwambia Balloon, kabla sijapokea simu yako nilitaka kumpigia yeye kwa sababu mazungumzo yetu ya mwanzo hayakumalizika. Hebu kata simu, ngoja nimpigie. Kwa nilipofikia nasubiri kauli yake tu ili mume wangu auliwe. Balloon akasema sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu tu, mzee Jenereta akapiga hatua na kumsogelea spika wa bunge. Alipofika tu usawa wa spika wa bunge, simu ya spika wa bunge ikaita. Ilipoita, mzee Jenereta akamwambia spika, simu hii ndio inakwenda kuiua ile X-Cross uliyokuwa ukiimba muda wote. Sitoruhusu simu hii ipokelewe. Nataka mshirika wako ajue kuwa haupatikani na haijulikani upo wapi. Najua akishajua hivyo atajua tu kwa vyovyote mission ya kutuua sisi imeshindikana, na badala yake sisi tutakuwa tumekuua wewe au tumekuteka. Simu ya spika wa bunge ikawa inaita tu bila kupokelewa. Spika wa bunge akamwambia mzee Jenereta, anayetoa maamuzi ya nini kifanyike sio Coca-Cola. Mimi ndiye ninayetoa maagizo nini kifanyike. Kwa bahati nzuri, waliotekeleza mission ya kumteka rais wa taifa lenu na msafara wake wote ni Red Tag officers wa usalama wa taifa letu. Kwa hiyo kama hawatopokea maagizo kutoka kwangu mimi niliyewatuma, watajua nini cha kufanya. Najua unajua kuwa hawawezi kukubali kumwachia tu rais wenu na msafara wake eti kisa tu hawanipati. Najua wewe pia ni ofisa ambaye ulipitia renki hiyo ya Red Tag. Najua unajua nini ambacho ungefanya katika hali kama hiyo kama ingekukuta. Mzee Jenereta akamwambia sawa, acha tuone nini kitatokea. Simu ya spika wa bunge ikaita sana bila kupokelewa. Coca-Cola akaendelea kupiga kama mara tatu hivi, lakini mzee Jenereta hakuruhusu spika kupewa simu ili azungumze na Coca-Cola. Coca-Cola alipoona simu ya spika wa bunge haipokelewi, akampigia simu Balloon kama kawaida. Balloon akapokea ile simu na kuweka loudspeaker. Coca-Cola akasema, nimempigia simu spika simpati, simu haipokelewi. Nilianza kupata hofu tangu nilipozungumza naye mara ya mwisho. Nilihisi kama alikuwa anazungumza kama hayupo huru hivi. Unajua, wale maafisa wa usalama wa taifa letu waliomuua rais wa taifa lenu Ni maafisa hatari sana. Inawezekana wakati spika anatekeleza misheni ya kutaka kuwaua, watakuwa wameng'amua misheni ile na badala yake watakuwa wamemuua yeye, au kama hawajamuua basi wamemteka, wapo naye. Nashuku sana kuwa itakuwa hivyo. Hebu acha nilifuatilie. Baluna akamwambia sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu, mzee Jenereta akapiga makofi, akamwambia spika, unaona, hiki ndicho nilichokueleza. Sasa mshirika wako ameshajua kuwa upo mikononi mwetu, ngoja tuone atafanya nini. Mzee Jenereta akaendelea kupiga makofi kwa dharau, huku akipiga hatua kutembea tembea ndani ya kile chumba cha mikutano. Wakati mzee Jenereta anaendelea kutembea huku akipiga makofi, ghafla simu yake ikaita. Mzee Jenereta akaitoa simu na kuiangalia. Alipoiangalia akasema, rais wa taifa letu ananipigia simu, misheni yenu imeshakufa. Mzee Jenereta akapokea simu na kuweka loudspeaker. Alipoweka loudspeaker, ikasikika sauti ya Coca-Cola akisema, nawapa dakika 10 kutoka sasa, naomba spika wa bunge aachiwe akiwa hai, vinginevyo mtampoteza rais wenu na msafara wake wote. Baada ya Coca-Cola kusema maneno yale, akakata simu. Mzee Jenereta akabaki kimya huku ameshika simu yake mkononi. Sisi sote tukawa tupo kimya. Mimi nikajiambia leo ndio kwa mara ya kwanza tangu nimjue mzee Jenereta namuona akiwa katika uso wa kuvurugwa. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Spika wa bunge akaanza kucheka. Tamchungu akamwambia kaa kimya. Spika wa bunge akanyamaza, akawa anatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika. Mzee Jenereta akawa yupo kimya tu. Baada ya muda kidogo akachukua marker pen na kwenda kuandika kwenye ubao mweupe ulio mbele ya kile chumba cha mikutano, pembeni ya screen kubwa. Akaandika muda saa 3:55 mpaka saa 4:05. Kisha chini akaandika dakika 10 za Coca-Cola. Alipomaliza akakaa kwenye kiti kimya, huku ameshika simu yake anaiangalia. Ukimya ukawa umetawala ndani ya kile chumba. Mimi nikajiuliza, mzee Jenereta anamaanisha nini kuandika ule muda na kuandika dakika 10 za Coca-Cola, halafu amekaa kimya? Kuna mpango anapanga au ni vipi? Nikajiambia muda si unazidi kwenda, vipi kama dakika 10 alizozisema Coca-Cola zikiisha? Nikajiuliza maswali mengi sana bila majibu. Ndani ya kile chumba kulikuwa kimya sana, kila mmoja akizungusha zungusha macho yake kuangalia wenzie. Nikiangalia saa yangu ya mkononi ilikuwa ni saa 3:59. Yaani zilikuwa zimebaki dakika 6 tu kukamilika dakika 10 alizozisema Coca-Cola. Spika wa bunge akasema, nilishasema hii ilikuwa ni X-cross, lakini hukunielewa. Sasa endelea kuishi kwa matumaini, mwisho upoteze uhai wa rais wako na msafara wake wote. Tamchungu kwa hasira akawa anapiga hatua kumsogelea spika wa bunge. Mzee Jenereta akamuita Tamchungu kwa sauti ya ukali. Tamchungu alipomwangalia mzee Jenereta akainua kiganja cha mkono wake kumwashiria asimsogelee spika wa bunge. Kisha mzee Jenereta akasimama kutoka katika kiti alichokuwa amekaa, akamsogelea spika wa bunge, akamwambia, unajua ni kwa nini Coca-Cola anataka tukuachie ukiwa hai? Anataka akuue yeye ili ajihakikishie amekuua. Kiuhalisia Coca-Cola hawezi kumuua rais wa taifa letu bila mambo mawili kutimia. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kuwa sisi tumekufa, na jambo la pili ni kuhakikisha kuwa wewe umetoka mikononi mwetu ukiwa hai. Bila haya mambo, Coca-Cola hawezi kuruhusu mumewe auliwe. Anajua wazi ni hatari kiasi gani yeye kufanya hivyo. Anajua kama atamuua mumewe kabla ya sisi kuuliwa, tutajua kuwa yeye ndiye aliyemuua mumewe na tutamtafuta mpaka tumpate.
Lakini pia taarifa ya yeye kufanya hivyo itafika nchini kwetu na itasambaa kote. Coca-Cola anajua kama atamuua mumewe bila wewe kutoka mikononi mwetu itakuwa ni hatari kwake, sababu mumewe akifa halafu wewe usife, kwake si salama kabisa. Umeona kile nilichokiandika kwenye ubao? Ule ni muda zilipoanza dakika 10 alizonipa mpaka zitakapoisha, na kuhakikishia zikiisha dakika 10 za Coca-Cola hatofanya chochote na hatanipigia simu kutafuta mkwara mwingine wa kunipa. Kwa hiyo usijali, hapa hakuna X-Cross wala Coca-Cola hanisumbui kichwa changu kabisa. Mzee Generator akapiga hatua na kurudi kukaa alipokuwa amekaa. Nikamwona Balloon anatabasamu baada ya kusikia maneno yale ya mzee Generator aliyokuwa akimueleza spika wa bunge. Mimi moyoni nikajiambia kuna raha sana kufanya kazi na mzee Generator. Basi dakika zikawa zinayoyoma, zikayoyoma mpaka dakika 10 za Coca-Cola zikaisha. Ikafika saa 4 na dakika 6. Dakika za Coca-Cola ziliisha saa 4 na dakika 5. Mzee Generator akasema dakika zimeisha, muda wowote kutoka sasa nitapokea simu ya Coca-Cola. Basi baada ya dakika 2 tangu mzee Generator kusema vile, kweli simu yake ikaita. Mzee Generator akaiangalia simu kisha akatabasamu akasema si huyu anapiga. Mzee Generator akapokea simu ya Coca-Cola akaweka loudspeaker kisha akakaa kimya kusikiliza. Coca-Cola akasema sijapokea taarifa yoyote mpaka sasa, umeshamwachia? Mzee Generator akacheka kisha akamwambia ningemwachia ungemuona. Coca-Cola akamuuliza kwa hiyo upo radhi rais wako na maafisa wenzio zaidi ya 30 wa idara ya usalama wa taifa wote wafe na sio kumwachia mtu mmoja mliyemteka? Mzee Generator akacheka sana kisha akamwambia Coca-Cola, mambo hayaendi kama unavyodhani. Wewe upo na rais na msafara wake, na mimi nipo na mshirika wako ambaye ni spika wa bunge wa taifa hili. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwenye nguvu zaidi ya mwenzie. Kila mmoja anashikilia kitu ambacho mwenzie anakihitaji sana. Kwa hiyo usinipangie nini cha kufanya. Mzee Generator baada ya kusema maneno yale akakata simu. Alipokata simu akasema sasa ni akili dhidi ya hisia na hofu, tutaona nani atashinda vita hii. Mzee Generator akasimama kutoka katika kiti alipokuwa amekaa, akawa anapiga hatua kutembea tembea pale mbele, huku akituangalia sisi sote tuliokuwa ndani ya kile chumba. Akafanya vile kwa sekunde kadhaa, halafu akamsogelea spika wa bunge akamwambia, kama utatoka ukiwa hai siku nyingine kwenye mission ngumu kama hizi, usishirikiane na mtu ambaye si afisa mwandamizi. Matokeo yake ndiyo kama haya unayoyaona. Nampa dakika 5 kutoka sasa, lazima atampigia simu Balloon kumweleza kilichotokea ili amuombe ushauri. Mzee Generator alipomaliza tu kusema vile, simu ya Balloon ikaita. Balloon akasema huyu ananipigia. Mzee Generator akatabasamu akamwambia Balloon, pokea. Balloon akapokea akaweka loudspeaker. Coca-Cola akamwambia nina habari ambazo sio nzuri sana. Spika wa bunge ni kweli ametekwa na wale maafisa wa usalama wa taifa letu waliomuua rais wa taifa lenu. Mission ya kuwaua imefeli, kila kitu kimeharibika. Sijui nifanye nini, sababu kiukweli siwezi kumuua mume wangu kama wale maafisa watakuwa hawajafa. Siwezi, wale maafisa lazima wafe ndio nimuue mume wangu. Yaani nimechanganyikiwa, hata sijui nafanya nini. Balloon akamuuliza, umethibitisha kama wanaye spika wa bunge? Coca-Cola akasema ndio, nimezungumza na kiongozi wao kupitia simu ya mume wangu. Nimemtishia kwa kumwambia amuachie spika wa bunge, La sivyo nitamuua rais wa taifa lao, lakini imeshindikana. Kiukweli, kama spika wa bunge angekuwa ametekwa na watu wengine, ningewalipa hata pesa wamuue, lakini wale waliomteka nahitaji wafe, na spika pia nahitaji afe. Najua wale siwezi kuwaua, spika wa bunge ndio anaweza kuwaua. Yaani yeye ndiye aliandaa mkakati mzima wa kuwaua, sijui hata nafanya nini. Balloon akamuuliza, kwani upo wapi? Coca-Cola akasema, huku ulipotekwa msafara wa rais. Balloon akamuuliza, ni wapi huko? Coca-Cola akamwambia, tafadhali sana, naomba usiniulize tena hili swali, nitakosa imani na wewe. Balloon akamwambia, nimekuuliza kwa lengo la kutaka kukusaidia tu, wala sina nia mbaya. Coca-Cola akamwambia, kwanza subiri, nitakurudia. Akakata simu. Alipokata simu, mzee Generator akamwambia Balloon, utakapozungumza naye kwa mara nyingine usije ukamuuliza tena hilo swali, atapoteza imani na wewe. Hapo alipo hajui cha kufanya. Spika wa bunge akamwambia mzee Generator, hakuna muda mtu ambaye sio professional atakushangaza kama inapofikia wakati ambao ameshalianza jambo, hajui analimalizaje, kuliacha hawezi, kuendelea nalo hawezi, huwa anachanganyikiwa. Na maamuzi ya mtu ambaye amechanganyikiwa kwa woga na hofu ni maamuzi ambayo hayatabiriki. Mzee Generator akamwambia spika wa bunge, acha tuone kati ya hofu na akili kipi kina nguvu. Spika wa bunge akamwambia, unapokuwa na hofu akili huwa haifanyi kazi, na unapokuwa na akili hofu huwa haipo. Mzee Generator akamwambia, acha tuone. Basi watu wote tukabaki kimya. Ghafla mlango wa kile chumba cha mikutano ukagongwa. Haraka mzee Generator akapiga hatua, akaenda kuufungua mlango na kutoka nje. Kwa mbali nikasikia sauti yake akisema, tupo sawa, kama tutahitaji chochote tutapiga simu. Kisha nikamsikia akisema asante, halafu akarudi ndani. Alipoingia ndani akaufunga ule mlango kwa funguo, akapiga hatua kuelekea mbele ya kile chumba. Kabla hajafika kule mbele, simu yake ikaita. Kuiangalia ni namba ya rais ndiyo inapiga. Mzee Generator akasema, Coca-Cola ananipigia. Akabonyeza kitufe cha kupokea, akaweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya rais wa taifa letu akiongea kwa woga kama mtu anaelia, akisema, Generator, mwachie huyo spika wa bunge, wameshaua watu wanne mpaka sasa, wanapoelekea wataniua mimi. Mzee Generator akakaa kimya huku simu ipo hewani. Rais wa taifa letu akasema, Generator, umenisikia? Hii ni amri ninakupa, fanya ninakachokueleza, fanya ninachokueleza. Mzee Generator akasema, mheshimiwa, utanisamehe, sitofanya unachonielekeza, nitafanya ninachostahili kufanya. Baada ya kusema maneno yale, mzee Generator akakata simu, kisha akagonga meza mara tatu kwa hasira. Spika wa bunge akasema kumwambia mzee Generator, nilikwambia kuhusu watu ambao sio professional. Umeona kilichomfanya auwe hao watu wanne ni stress. Stress za kufanya mission kubwa kama hiyo bila kujua namna ya kuimaliza. Ukiendelea kupoteza muda kumuua rais wa taifa lenu halitokuwa jambo gumu kwa Coca-Cola. Mzee Generator akamwambia spika wa bunge kwa sauti ya ukali sana, nyamaza, kaa kimya. Kisha mzee Generator akasema kutuambia sisi, hii mission nataka niipige shortcut, vinginevyo itatulia muda na inaweza ikapelekea watu wengi kuhusika. Mission kama hizi ambazo zinakuwa zinahusisha nchi mbili tofauti ni mission zinazotakiwa kuendeshwa kwa usiri mkubwa. Sasa jiandaeni, tutatoka na hawa watu muda sio mrefu. Balloon kwa mshangao akauliza, tunakwenda nao wapi? Mzee Generator akasema kumaliza mission, subiri.
Nitatoa maelekezo vizuri muda utakapofika. Mzee Generator alipomaliza kusema maneno yale, akavuta kiti na kukaa alipokuwa amekaa. Alipokaa tu, simu ya Balloon ikaita. Balloon akasema, Coca-Cola ananipigia. Mzee Generator akamwambia Balloon, lete hiyo simu. Balloon huku anampa simu akamuuliza, unataka unidisclose kwa Coca-Cola? Mzee Generator akamwambia, tulia, tulia, tumalizane na hii mission. Mzee Generator akapokea simu akaweka loudspeaker, kisha akamwambia Coca-Cola, Generator naongea hapa. Watu wako muhimu unaowategemea katika taifa hili wote wapo mikononi mwangu. Najua huwezi kufanya chochote kumdhuru mume wako, sababu washirika wako wote wawili nipo nao. Coca-Cola akamwambia mzee Generator, kama mimi nitamuua mume wangu na hawa maafisa wote nilionao, na wewe ukawaua hawa washirika wangu ulionao, unadhani ni nani atakayekuwa amepata hasara? Mzee Generator akamwambia, wewe, sababu utalazimika kujiua pia ili uepukane na madhara ya uamuzi utakaokuwa umechukua. Coca-Cola akasema sawa, kila mtu afanye anachokiamini na anachoona kwake ni sawa. Kisha Coca-Cola akakata simu. Mzee Generator akasema, huyu mwanamke anapata wapi akili hii ya kunegotiate? Ila subiri, nitamstarehesha. Mzee Generator akainuka akamsogelea spika wa bunge akamwambia, kwa tunapoelekea chochote kinaweza kukukuta wewe na hawa watu wako. Kwa hiyo anzeni kujiandaa kwa lolote, fanyeni sala zenu za mwisho, kwa sababu uhai wenu hauna muda mrefu kutoka sasa. Mzee Generator akapiga hatua akaelekea mbele ya kile chumba, akachukua marker pen akaandika kwenye ubao mweupe kama alivyofanya mwanzo. Wakati huu aliandika saa 6:40, ambao ndio ulikuwa muda kwa wakati ule anaandika ubaoni. Basi akaandika saa 6:40 mpaka saa 7:05. Chini akaandika dakika 25 za kumaliza mission. Alipomaliza kuandika akatugeukia akatuambia, nchini kwetu hakuna mtu yoyote anayejua kama tupo kwenye hii mission zaidi ya rais wetu peke yake. Kwa hiyo kiuhalisia hatuwajibiki na lolote katika hii mission. Kama rais atauliwa, haitokuwa na madhara yoyote kwetu. Coca-Cola amesema kila mtu afanye anachoona kwake kiko sawa. Kisha akanikatia simu. Hii ni ishara kuwa yeye ndiyo mwenye nguvu kuliko mimi. Sasa ubaoni, kama mnavyoona, nimejipa dakika 25. Kama zitaisha bila Coca-Cola kunipigia simu, basi tutawaua hawa watu wote, kisha sisi tutaondoka nje kabisa ya mipaka ya taifa hili. Atakachoamua Coca-Cola atakijua mwenyewe. Sisi hatutohusika na hakuna atakayejua kama tumehusika kwa namna yoyote ile, sababu wote wanaojua kama tumehusika watakuwa wamesha kufa. Na kwa vyovyote vile, kama Coca-Cola ataamua kumuua mume wake, basi lazima na yeye atajiua. Hatakuwa na option yoyote zaidi ya kujiua. Kwa hiyo tuna dakika 22 tu kutoka sasa tumalizane na hii mission. Baada ya mzee Generator kusema maneno yale, akakaa kimya. Chumba kizima kikawa kipo kimya. Mimi moyoni nikajiambia, hiki anachozungumza mzee Generator kwa vyovyote vile atakuwa anasuka jambo. Sio kweli kwamba haya ndiyo maamuzi atakayochukua. Baada ya hizo dakika 25 kukamilika, nikajiambia acha tuone. Basi mule ndani ya kile chumba watu wote tukawa tupo kimya, kila mmoja anatafakari mambo kivyake. Muda ukawa unazidi kwenda kuzielekea zile dakika 25 alizosema mzee Generator. Muda ukaenda mpaka zikabaki dakika 10 ili kukamilika dakika 25 alizoziandika mzee Generator. Hakuna simu iliyoingia wala hapakuwa na yoyote aliyekuwa akizungumza chochote ndani ya kile chumba. Chumba kizima kipo kimya. Tamchungu akasema kwa vyovyote spika wa bunge anajua ni wapi walipo kina Coca-Cola na msafara wote wa rais wa taifa letu. Kwa nini asitupeleke? Tukaenda tukawa. Kabla Tamchungu hajamaliza, mzee Generator akasema muda, muda ni pesa, hatuna muda kwa ajili ya yote hayo. Tulikuwa tuna dakika 25 tu ambazo mpaka sasa zimeshabaki dakika 8 tu. Zimeshabaki dakika 8 tu. Zimebaki dakika 8 tu. Huo ndio muda pekee tulionao ili kukamilisha mission hii. Kama ndani ya hizi dakika 8 Coca-Cola hatokuja na ofa ya kueleweka, plan ni kupiga shortcut tumalizane na hii mission. Hiyo ndiyo plan na hakuna nafasi kwa plan nyingine yoyote ile. Tamchungu akabaki kimya baada ya kuelezwa maneno yale na mzee Generator. Wote tukawa kimya. Kwa mbali nikaanza kuiona hofu machoni mwa spika wa bunge. Nikajiambia spika ameshaingiwa na woga wa kifo. Basi ukimya ukawa umetawala na dakika zikawa zinaendelea kuyoyoma ili kukamilika zile dakika za mzee Generator. Ghafla spika wa bunge akasema, naomba mumpigie simu Coca-Cola kupitia simu yangu, mnipe nizungumze naye. Mzee Generator akasema, uzungumze naye nini? Spika wa bunge akasema, nimuulize hali ilivyo huko alipo, kama jinsi rais wa taifa lenu alivyokupigia wewe kupitia Coca-Cola na akakueleza hali ilivyo. Mzee Generator akamwambia, umechelewa, huu sio muda wa kufanya bargaining tena, tuna dakika 3 tu hapa. Mtu pekee anayeweza kubadilisha maamuzi yangu ni Coca-Cola peke yake. Kama atapiga simu na kunipa ofa inayoeleweka na si vinginevyo. Spika wa bunge akakaa kimya, mzee Generator naye akawa yupo kimya. Mimi nikajiambia, mbona kama simuelewi mzee Generator anataka nini? Nikajiambia, kwa nini amekataa spika wa bunge kuzungumza na Coca-Cola wakati ingekuwa ni njia nzuri sana ya kumaliza hii mission. Nikajiambia, lakini nina imani na utendaji wa mzee Generator, acha tuone amekusudia kufanya nini. Basi zile dakika 3 zilizokuwa zimebaki zikakamilika. Mzee Generator akasimama, akashika bastola yake vizuri tayari kwa kufiatua risasi, kisha akapiga hatua kumsogelea spika wa bunge. Halafu akasema, muda umekwisha, tumalizane na hawa jamaa halafu tuondoke zetu. Sote tukajibu sawa. Ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee akaitoa na kuiangalia, kisha akasema, rais wa taifa letu ananipigia, nitapokea hii simu. Kama ni yeye ndiye atakayezungumza nitakata simu, halafu tutamalizana na hawa kisha tutaondoka. Lakini kama ni Coca-Cola nitamsikiliza anataka kusema nini. Kama atakuwa na ofa yoyote nzuri, basi tutabadilisha plan. Kinyume na hapo, plani yetu ni ile ile, shortcut. Basi mzee Generator akabonyeza kitufe cha kupokea simu, kisha akaweka loudspeaker. Sote tukawa kimya, tunasikiliza kwa makini ni nani atakayezungumza. Ukimya ukawa umetawala, hakuna sauti yoyote iliyosikika katika ile simu iliyopokelewa. Kukawa na ukimya tu. Kisha ghafla ikasikika milio ya risasi kupitia ile simu. Mzee Generator aliposikia milio ile ya risasi akakata simu, akasema, nilijua ni kitu cha maana, kumbe bado ni kupotezeana muda. Spika wa bunge kwa woga, huku akitetemeka, akasema, twendeni niwapeleke alipo Coca-Cola na msafara wote wa rais wa taifa lenu, tafadhali msiniue. Mzee Generator akaanza kutabasamu, Kisha akasema, unaogopa kifo kiasi hicho? Spika wa bunge akawa amekaa kimya, anamwangalia tu mzee Generator. Mzee Generator akamwambia, kama unaahidi kutupeleka alipo Coca-Cola na msafara wote wa rais wa taifa letu, basi nitavunja mpango wangu wa kukuua wewe na watu wako. Nitakubaliana na hiyo ofa yako, lakini kwanza kuna maswali inabidi unijibu kabla hatujafanya chochote. Swali la kwanza ni sehemu gani walipo? Spika wa bunge akasema, nikikutajia nitakuwa ni kama nimekueleza, hakutokuwa na haja tena ya kwenda na mimi. Mzee Generator akamwambia, sawa, usinitajie ni wapi, nieleze tu rais wa taifa letu na msafara wake wote wametekwa tekwa kwenye mazingira gani? Spika wa bunge akabaki kimya tu, huku anawaangalia wale maafisa wake wanne. Mzee Generator akamwambia spika wa bunge, nilitegemea maswala ya kupotezeana muda yao yamekwisha. Ulisikia milio ya risasi kwenye simu, sasa hujui unavyoendelea kupoteza muda, Coca-Cola atachukua maamuzi gani? Na nikueleze wazi, kama Coca-Cola atafanya maamuzi yoyote ya kijinga yatakayogharimu uhai wa rais wa taifa letu, nitakuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Spika wa bunge akasema, hata mazingira yaliyotumika kumteka rais wa taifa lenu na msafara wake ni mazingira ambayo nikikutajia tu utakuwa umeshajua walipo, lakini kwa kuwa natetea uhai wangu nitakutajia, ila nitaomba nifanye hivyo wakati tupo njiani kuelekea huko. Mzee Generator akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, sawa, tutatoka na wewe tu, hawa watu wako watabaki hapa hapa. Baada ya mzee Generator kusema vile, akamwambia, wewe utabaki hapa na hawa jamaa, yoyote atakayejaribu kuleta shida yoyote ile, pasua kichwa. Utulivu wao ndio uhai wao. Kisha mzee Generator akanigeukia mimi, akaniambia, wewe Tamchungu na mimi tutakwenda na mheshimiwa hapa huko ulipowekwa msafara wa rais baada ya kutekwa. Mimi na Tamchungu tukasema sawa. Mzee Generator kwa kutumia bastola aliyokuwa ameishika mkononi akamwashiria spika wa bunge asimame kutoka pale alipokuwa amekaa. Spika wa bunge akasimama. Mzee Generator akamwambia, tutatoka kama ulivyoingia. Hiki ni chumba cha mikutano. Sura yako inatakiwa isionyeshe hali yoyote tofauti na hali ya kutoka kuhudhuria mkutano. Yeyote atakayejaribu kukusogelea kwa lengo la kutaka kukutoa mikononi mwetu atakuwa amekusababishia kifo. Sawa? Spika wa bunge akajibu sawa. Basi mzee Generator akatuambia, wekeni bastola viunoni ili zisionekane. Mimi na Tamchungu tukafanya kama alivyotuelekeza. Akasema twendeni, akatuashiria tutangulie, tukatangulia. Mbele alikuwa Tamchungu, akafuata spika wa bunge, nikafuata mimi. Mzee Generator akawa ni wa mwisho. Nilipotoka mimi tu, mzee Generator akaiweka bastola yake kiunoni, kisha akatoka na kufunga ule mlango wa kile chumba cha mikutano. Basi tukapiga hatua mpaka parking. Tulipofika parking, spika wa bunge akauliza tunatumia gari gani? Mzee Generator akamwambia tutumie gari uliyokuja nayo wewe. Tamchungu akaionyeshea kidole, akasema ile pale. Ilikuwa ni gari aina ya Mercedes Benz T1050 rangi ya dark blue iliyokuwa na namba binafsi. Tamchungu akaingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali ya spika, akatoa remote, akabonyeza kutoa lock kwenye milango ya ile gari. Tukaisogelea, tukafungua milango, tukaingia ndani ya gari. Tamchungu akakaa kwenye siti ya dereva, akawasha gari, akaondoa ile gari, huku mimi na mzee Generator tukiwa tumekaa na spika wa bunge nyuma. Mimi nikiwa nimekaa upande wa kushoto, mzee Generator amekaa upande wa kulia, spika wa bunge akiwa. Tamchungu akauliza kumuuliza spika wa bunge, tunaelekea wapi? Spika wa bunge akakaa kimya. Mzee Generator akamwangalia spika wa bunge kwa jicho la hasira sana, bila kumsemesha chochote. Spika akasema twende Airport Road. Mzee Generator akamwambia halafu tueleze kuhusu mazingira waliotekewa msafara wa rais. Ulisema utatueleza tutakapokuwa tunaelekea, tueleze. Spika wa bunge akasema, rais wa taifa lenu na msafara wake wote umetekwa airport. Mzee Generator akasema, wow, nice move. Mmewezaje kuteka ndege iliyotua kidiplomasia? Spika wa bunge akasema, ilitekwa kabla haijatua, na ilipotua ililazimishwa kwenda kutua kwenye airport yetu ambayo tuna full access nayo. Mpaka sasa hakuna hata mtu mmoja aliyeshuka kutoka kwenye ndege ya rais wa taifa lenu. Lakini ilipotua tu wamepanda maafisa wetu 8 ndani ya hiyo ndege ili kuweka mazingira ya utekaji yawe rahisi zaidi. Tamchungu akasema, na ile milio ya risasi imekuwaje? Ina maana risasi zilikuwa zikifyatuliwa hapo hapo airport bila watu kusikia milio ya risasi? Na vipi kuhusu shughuli nyingine za airport? Spika wa bunge akasema, ndege haijatua kwenye airport ya abiria. Ilipotekwa ililazimishwa kwenda kutua kwenye uwanja mdogo wa ndege wa jeshi kwenye chuo cha mafunzo ya jeshi la anga. Mzee Generator akasema, kwa hiyo tunaelekea ndani ya kambi ya jeshi? Spika wa bunge akajibu ndio. Tamchungu akakanyaga breki na kusimamisha gari ghafla. Kisha kwa mshangao akauliza, ndani ya kambi ya jeshi? Kwa hizi zana tulizonazo hatuwezi kwenda kukomboa mateka ndani ya kambi ya jeshi, tunataniana. Mzee Generator akasema twendeni. Tamchungu akasema kumwambia mzee Generator, mzee, kambini. Mzee Generator akamwambia, najua hatwendi kukomboa waliotekwa, tunakwenda kuwachukua waliotekwa. Mimi nikajiuliza, kuwachukua kivipi? Mbona simuelewi mzee Generator? Tamchungu akauliza kivipi? Mzee Generator akamwambia, tunapoteza muda, kama huwezi kuendesha nipishe niendeshe. Basi Tamchungu akaondoa gari, akaendelea kuendesha, akaendesha kuelekea kambi ya jeshi aliyotueleza spika wa bunge. Gari zima tukawa tupo kimya, hakuna aliyekuwa akizungumza. Mimi nikawa na tafakari kwenda kambi ya jeshi kutekeleza mission ya kumwokoa rais wa taifa letu na msafara wake wote. Nikajiambia hii sio mission nyepesi. Nikajiuliza, mzee Generator sijui ana mpango gani, lakini acha twende, tutaona. Basi safari yetu ikaendelea mpaka tukaanza kuikaribia ile kambi ambayo spika wa bunge alitueleza. Tukaenda mpaka tukafika getini, kwenye geti kubwa la kuingilia ndani ya ile kambi. Baada ya wanajeshi waliokuwa getini kuona ile gari, wakafungua mlango na kuruhusu gari ingie bila kuuliza wala kukagua chochote. Tamchungu akaingiza gari. Spika wa bunge akamwambia, fuata hii barabara mpaka mwisho, kisha utakunja kushoto. Hiyo ndio itakuwa barabara ya kuelekea airport ndogo ya mafunzo hapa ndani ya kambi. Nyosha mguu, kuna kilomita kama 22 hivi kutoka hapa getini mpaka ilipo airport. Tamchungu akanyoosha mguu, akawa anaendesha gari kwa mwendo wa kasi. Gari ikaenda kwa mwendo mrefu kidogo. Baada ya dakika kadhaa, kwa mbali tukaanza kuiona ndege ya rais wa taifa letu. Mzee Generator akamuuliza spika wa bunge, umesema maafisa wenu wangapi waliingia ndani ya ile ndege? Spika wa bunge akasema 8. Mzee Generator akasema kumwambia Tamchungu, endesha uende ukapaki upande wa madirisha ya kushoto ya ndege. Tamchungu akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Generator, akaenda kupaki upande wa madirisha ya kushoto ya ndege, akasimamisha gari. Mzee Generator akasema, ngoja nishuke mimi, kuna ujumbe na utuma kwao, wakiniona tutafungua mlango wa mazungumzo, halafu tutajua tuna negotiate vipi. Mzee Generator akafungua mlango wa ile gari, akashuka, akasimama pale mlangoni kuangalia upande wa madirisha ya ile ndege ya rais wa taifa letu. Mimi, Tamchungu na spika wa bunge sote tukawa tunaangalia nje kuona ni nini kitaendelea baada ya mzee Generator kusimama pale nje ya mlango wa ile gari tuliyopanda.
Zikapita dakika kadhaa, mzee Generator akiwa amesimama pale pale nje ya gari bila chochote kuendelea, ndege ikiwa kama tulivyoikuta na mzee Generator akiwa amesimama kama alivyoshuka. Moyoni nikajiuliza, mzee atasimama mpaka saa ngapi? Wakati naendelea kujiuliza, ghafla nikashtuka kusikia mlio wa risasi, kisha mzee Generator akaanguka chini. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.